Hivyo basi, baada ya masista hao kupokea mwili wa Bwana, naona kuna watu wengine wanajiandaa, na si wengine bali ni viongozi mbalimbali wa serikali.
Tazameni meza ya Bwana kweli inapendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa. Ni chakula chenye uzima, chakula cha roho. Tazameni meza ya Bwana kweli inapendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa. Ni chakula chenye uzima, chakula cha roho. Bwana alivyomkarimu kautoa mwili wake, kautoa kama chakula cha wokovu wetu. Tazameni meza ya Bwana inapendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa. Ni chakula chenye uzima, chakula cha roho. Tazameni meza ya Bwana inapendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa. Ni chakula chenye uzima, chakula cha roho. Mwili wa Bwana Yesu ni chakula bora cha uzima. Damu yake Bwana Yesu ni kinywaji cha kweli. Tazameni meza ya Bwana kweli inapendeza. Bwana Yesu ameandaa leo
Watu wengi wanataka kushiriki chakula cha Bwana. Watu wengi vile vile wanashiriki sasa roho ya Mungu pamoja na Mwalimu Julius Nyerere. Sisi sote tuko nyumbani, kila moja kufuatana na imani yake. Tupeleke shukrani zetu kwa Mungu ili tuweze kweli kumshukuru Mungu kwa zawadi kubwa ya Mwalimu Julius Nyerere.
Tukale chakula cha uzima wa nyoyo zetu. Tazameni meza ya Bwana kweli inapendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa. Ni chakula chenye uzima, chakula cha roho. Tazameni meza ya Bwana kweli inapendeza. Bwana Yesu